Huu ni mfumo unaojaribu kuelezea namna tunavyoweza kufuga samaki, kuzalisha samaki na kukuza samaki pamoja na kusafisha maji kwa kutumia EM technology, viumbe ambavyo vipo kwenye mazingira yetu ya kila siku ambavyo vinaweza kusafisha maji, kukuza samaki pamoja na kuongeza digestion system katika mfumo wa ufugaji wa samaki. Hapa ni hatchery yetu ambayo tunazalisha vifaranga. Vifaranga vinaweza kukuzwa kwa muda wa siku 3 kabla havijaanza kula chakula chake chenyewe.
Tunaweza kuzalisha samaki wengi wengi sana, kwa sababu samaki ana uwezo wa kutoa mayai 30,000. Sijui kama umenielewa. Lakini mayai yale yanatolewa mengi. Changamoto inaanza sasa kuanzia kwenye kutotoa hayo mayai na kukuza vifaranga kuja kuwa kwenye samaki. Na nitazungumza very particular kwa samaki huyu aina ya catfish. Ni samaki ambaye anazaliana, anatoa mayai mengi, lakini vifaranga vyake vikifanikiwa kutotoa vingi, kunakuwa na high mortality kwa sababu kwanza aina ya chakula wanaohitaji, lakini pia wao kwa wao ni wana cannibalism. Wataalamu wanasema cannibalism, wanakulana wao kwa wao, kwa ile inawafanya wanapungua sana, lakini wakishafika stage fulani wanaendelea kukua very steady, na ni samaki ambao ni wagumu, ni very resistive kwa magonjwa, lakini pia wana uwezo kustahimili condition tofauti tofauti za maji.
Sisi nia yetu kubwa ni kuongeza thamani ya kile kitu kiweze kuliwa, na pia ni kuongeza uwezo wa kile kitu kuweza kukaa muda mrefu, kwa sababu tunajua samaki ni kitu ambacho kinawahi kuharibika. Kwa hiyo samaki anaweza akahifadhiwa ili akae kwa muda mrefu kwa aina tofauti. Anaweza akawekwa kwenye friji, akapikwa kawaida, akabanikwa au akakaangwa, au pia kuna kuweka chumvi, hiyo tunaita kama salting. Lakini sisi njia nyingine ambayo tumetumia ni value addition, yani kwamba tuna process na kumwekea ingredients tofauti ili aweze kuwa consumed, na pia tunaongeza muda wake wa kukaa.
Lakini pia kwenye kufanya samaki awe na aishi kwa muda mrefu bila kuharibika, tuna vifaa tofauti tunavyotumia pamoja na hizi ingredients zote, lakini kuna zile ambazo tunazitarget kuzitumia, hasa vinegar. Vinegar tunajua ina acid ya 2, pH ya 2, ambayo hiyo acid hairuhusu microbes au kwa Kiswahili naweza nikasema wadudu waharibifu kukaa kwenye mnofu wa samaki. Lakini pia tunatumia garlic, tunatumia chumvi, tunatumia pia na pilipili.